Sifu Yesu Kristo. Jubilei Singida, umoja na mapendo. Wapendwa katika Kristo, jioni hii tuko katika vijilia. Tunaanza maadhimisho ya Jubilei. Kwa hiyo tunamtolea Mwenyezi Mungu masifu na shukrani kwa zawadi alizotujalia, hasa jimbo hili la Singida, kwa zawadi hasa mbili. Kwanza kwa zawadi ya imani na hasa ya utume wa kanisa, familia ya Mungu, jimbo la Singida, ambalo inafanya jubilei ya dhahabu miaka 50 tangu kuanzishwa. Tunamshukuru Mungu. Lakini vile vile kwa zawadi ya upadre, zawadi ya wito wa upadre, na hasa wa wale ambao wametimiza miaka 25 katika utume kama mapadre, akiwemo mchungaji mkuu wa jimbo hili Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi hii ya wito wake na utume wake, lakini vile vile kwa ajili ya wenzake wengine ambao wanaadhimisha naye jubilei hii, Padre Charles Kitima, Padre Gabriel Choda, Padre Titus Kachinda, Padre Karoli Damui, Conrad Muna na wa mashirika Padre Chesco na wenzake, kwa zawadi ya utume wito wao miaka 25. Tunamshukuru Mungu. Jubilei ni tendo la furaha na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu maalum. Kwa kawaida inaweza kuwa baada ya jambo au hatua fulani, pengine mafanikio au majaliwa, maana haya ni bila mastahili yetu. Kwa hiyo sisi hapa tunaungana na wanajimbo hili la Singida kumshukuru Mungu. Hii ni kwa sababu tunatambua na kukiri kwamba jimbo limepokea fadhili na baraka nyingi za Mwenyezi Mungu tangu lilipoanzishwa tarehe 25 mwezi Machi mwaka 1972, likimegwa kutoka majimbo ya Mbulu. Kwanza tulikuwa jimbo moja, Singida na Mbulu, sehemu ikitoka Dodoma na Tabora. Kwa fadhili za Mungu ni nyingi, wamepokea fadhili nyingi za Mwenyezi Mungu. Tunajua hata kwa muda mfupi fadhili tunazopokea kwa Mwenyezi Mungu ni nyingi sana. Lakini sasa tunazungumzia habari za miaka 50. Kwa hiyo hapa ni wingi wa fadhili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Uinjilishaji wa kanisa la mahali hapa, zungumzia kanisa la Singida, kuna ushuhuda mkubwa sana, pamoja na changamoto zile za wakati wa mwanzo. Zile nyakati za nyuma tunafahamu mazingira yalivyokuwa, uchumi changamoto, mila na desturi zingine pia, na uinjilishaji vilikuwa kama vinapingana kwa baadhi. Lakini swala la elimu, lugha, miundombinu mingi, swala la usafiri, kusema mawasiliano, mambo mengi. Lakini tunaona hizi hazikuwa tatizo, hazikuzima ari ya uinjilishaji, bali zilitumika kama fursa ya kuijenga na kuimarisha kanisa katika utume wake, kanisa la Singida katika utume wake mpaka hapa ambapo leo tupo. Ndani ya safari ya miaka hii ya kanisa, hii miaka 50, Kanisa hili linajivunia mafanikio mengi. Ninashawishika kutaja machache. Kwanza, ongezeko la idadi ya Wakristo. Wakati jimbo linaanza, idadi ya waamini ilikuwa 59,000. Hii ni takwimu ambayo nimeiona. Watani zangu kama watakuwa wamefanya vizuri sijui, lakini hizi hatujahakiki, hawajatuletea wengine. Leo tunapoadhimisha jubilei hii, idadi ya Wakristo ni 196,000, karibu 200,000. Haya ni mafanikio makubwa, matunda makubwa ya utume wa kanisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa. Pengine haya yaliwadai gharama kubwa wale ambao walikuwepo, walioshiriki katika uinjilishaji, yani makundi yote kwa ujumla. Majitoleo makubwa yameleta haya mafanikio. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo. Jambo lingine la pili ni ongezeko la parokia. Idadi ya Wakristo kadiri inavyoongezeka, basi inahitaji pia huduma ziwe karibu. Wakati jimbo linaanza, parokia zilikuwa 9. Leo zipo 30. Kuna ongezeko la parokia 21. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Waliotumwa katika shamba la Bwana wamefanya kazi yao kadiri Mungu alivyowajalia, kadiri Roho Mtakatifu alivyowaongoza. Lakini sio hilo tu, ongezeko la wahudumu wa Injili. Mfano mapadre, watawa, makatekista ambao wametoa huduma katika jimbo, pengine hata nje ya jimbo. Jimbo lilianza na mapadri 15 kwa mgawanyo wa 4 tu wa jimbo na wengine 11 wa mashirika. Lakini leo mapadri 108 wa jimbo wakiwa 76 na mashirika 32. Huduma zinatolewa vizuri zaidi kuliko wakati ule. Hawa tunaonja huduma zao leo ni wafadhili kwa utume katika maeneo mbalimbali. Baraza la Maaskofu kama Kanisa la Tanzania tunafaidi utume wao, taasisi za baraza zinafaidi, majimbo mengine yanafaidi, lakini vile vile hata nje ya taifa hili huduma hizi zinatolewa. Kwa upande wa watawa, wakati jimbo linaanza kulikuwa na mashirika matatu tu. Leo yapo zaidi ya 30. Idadi ya makatekista labda ni karibu 200,000 wakati huo, leo karibu 600. Lakini kwenye malezi zaidi ya seminari moja wakati ule, kwa upande wa malezi ya watawa na wengine, leo tunaona zaidi ya nyumba za malezi 6. Kwa hiyo makundi haya yanakuwa, kanisa linapanuka, linaendelea kukua katika utume wake. Ni matokeo ya safari ya kanisa katika kipindi hiki. Tunamshukuru Mungu. Ongezeko la huduma za jamii zinazotolewa. Huduma za jamii zinatumika kama namna ya kanisa kuinjilisha. Kanisa letu ndivyo linavyotenda na kuinjilisha. Hizi ni huduma za afya kwa ngazi zote, kuanzia hospitali mpaka zahanati, lakini pia hata vyuo vinavyotoa mafunzo ya afya. Huduma za elimu kwa ngazi mbalimbali. Iko miradi na huduma zile za maendeleo chini ya Caritas, huduma za maji, masuala ya haki na amani, hizi za jinsia na maendeleo, pengine hata shughuli za kilimo, ujasiriamali, Masuala ya mazingira ambayo kanisa letu wakati huu tunaendelea kuhimiza pamoja na wadau mbalimbali. Kanisa limeshiriki katika huduma hizo tangu wakati wake wa mwanzo. Kwa hiyo kama ilivyo maeneo mengine ya Tanzania, Kanisa Katoliki jimboni Singida limeinjilisha sana kwa njia ya hizi huduma zake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yake, kwa baraka zake kupitia kanisa lake. Leo kama kanisa tunajivunia wataalamu wengi waliobobea ambao wanatoa huduma kanisani, wanatoa huduma katika taasisi mbalimbali, wanatoa serikalini, wanatoa katika taasisi binafsi, wengine wanasiasa au waliosimama wenyewe baada ya kujengewa uwezo na kanisa. Wengi tunaungana kumshukuru Mwenyezi Mungu na hawa wenzetu wana Singida. Vile vile kuhusu ukuaji wa utume wa walei. Utume wa walei kama mpango na maelekezo wa Mtaguso wa Pili wa Vatikano. Utume huu umeendelea kukua tangu utaratibu wake uwekwe rasmi Baraza la Walei mwaka 1969. Umeendelea kujijenga. Ushirikishwaji na ushiriki katika utume ni mkubwa ndani ya jimbo, vyama vya kitume vyote, mashirika ya sala, mkondo ya sala na kadhalika. Mshikamano wa familia zilizo karibu na utume kwa ngazi ile ya msingi kabisa umesaidia kanisa kuendelea kukua na kuhudumia, na pengine hata uanzishwaji wa jumuiya ndogo ndogo ambao ulianza ndani ya safari hii, ndani ya hii kipindi, umepamba utume wa jimbo na kanisa la Tanzania kwa ujumla. Zaidi kuna ukuaji wa kanisa kiuchumi. Vyanzo vya mapato nyakati za nyuma, wakati kanisa linaanza, labda vilikuwa vichache, na pengine sehemu kubwa ilikuwa ni kutegemea ufadhili wa wahisani, labda wa mishonari zaidi. Lakini fikra za kujitegemea zimekuwa ajenda muhimu kwa majimbo yetu, lakini hususan jimbo hili, kuanzia askofu wake wa kwanza Mwashamu Baba Askofu Bernard Mabula, apumzike kwa amani. Lakini aliyefuata Mwashamu Askofu Desiderius Rwoma, na sasa huyu mchungaji mkuu wa jimbo hili ambaye pia ni mwanajubilei na timu yake wanaendeleza hilo. Kanisa limejitahidi hata kutoa nafasi za ajira na bado linaendelea hivyo. Jimbo la Singida limewapa wengi nafasi za kuhudumia, na hata wengi pengine maisha yao yakawa nafuu kutokana na huduma au nafasi walizopata za kuhudumia ndani ya kanisa. Ongezeko au mabadiliko haya na ongezeko la miundombinu hii mipya ambayo ni bora na ya kisasa ndani ya kanisa. Tazama makao makuu haya ya jimbo tofauti na huko kwingine. Leo mazingira ni tofauti na mazuri mno. Hii ni kazi na utume wa kanisa. Waamini wamewajibika, wachungaji wamewajibika. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi ni mashahidi katika mazingira haya. Yako mengi ambayo yamefanywa na kanisa ndani ya safari yake hii ya kichungaji, likiwepo la mazingira. Mazingira yametunzwa na yamewatunza watu, yamelitunza kanisa. Haya ni machache. Ndio maana tunaporejea haya ambayo Mtume Paulo anasema katika somo ambalo tumelisikia ya kujitolea kwa ajili ya kanisa, tunaridhika kwamba kweli maelekezo ya Kristo mwenyewe ambayo yanapitia kanisa ni dhahiri. Mtume Paulo katika waraka huu kwa Waefeso anasema kanisa limeleta upya wa maisha, na ni kweli limeleta upya wa maisha. Limeleta mabadiliko ya kiroho na ya kimwili kwa mtu. Limemlea na kumkuza mtu inavyopasa. Kanisa limejitoa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya wokovu wa watu kama Kristu mwenyewe alivyofanya. Yeye alilipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake ili alitakase kwa maji na kwa neno, ajipatie kanisa safi, takatifu, lisilo na mawaa. Hivi ndivyo Mtume Paulo anavyoeleza. Hiyo kanisa la Singida, hili kanisa la Singida kwa kujitambua kama taifa la Mungu kwa ubatizo, kama mwili wa Kristo, kama hekalu la Roho Mtakatifu, limewajibika ya kutosha kudhihirisha nafasi yake kama mama na mwalimu. Tunajua kanisa ni mama na vile vile ni mwalimu. Kwa nyakati zake, hasa kipindi cha safari hii ambayo imefikia sasa miaka 50, kanisa limetumia nafasi yake na kujionyesha kama mama na mwalimu. Kama mama, historia imeweka wazi ilivyozaa, ilivyolea na kutunza imani, maadili, utu wema kwa waamini wake na jamii kwa ujumla. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kanisa kama mwalimu ilivyofundisha mpango wa wokovu na mapokeo yote, na zaidi lilivyosimika yale mafundisho ya Kristo au Injili kwa watu. Kama chumvi penye kukoleza au kuweka ladha inayotakiwa limefanya. Na kwa mafundisho na maisha yake limekuwa vile vile mwanga kwa watu. Ni wazi mapungufu ya kibinadamu hayakosi. Kwa vyovyote vile kulikuwa kuna kukwama, kulikuwa na changamoto ambazo zilikuwepo katika safari. Hayo hayakosi. Lakini sisi tuzungumzie zaidi mafanikio leo. Tungeweza kusema neema ilishinda zaidi kuliko hayo maanguko. Ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matunda haya ambayo tunaona, na hata kwa fadhili nyingi tulizopokea, ikiwepo zawadi ya mapadre ambao leo kwa ajili yao tunamtolea Mwenyezi Mungu shukrani na kuwapongeza wao. Tunasema kanisa safari yake bado ni ya mafanikio. Tuendelee basi ndugu zangu kuliombea jimbo hili mafanikio zaidi. Fadhili hizi za mama na mwalimu, kanisa mama na mwalimu, ziendelee kurindima na kuupamba ulimwengu huu. Aidha, wachungaji wetu ambao tunawapongeza na wengine wote waendelee kuchota neema na baraka pamoja na nguvu ya utume kutoka kwa Kristo kiongozi wetu. Majitoleo na mapendo ya moyo mtakatifu wa Yesu, somo wa kanisa hili, yaendelee kumtegemeza kila moja, hasa nyakati hizi zinazohitaji mbinu mpya za uchungaji, mbinu mpya za uinjilishaji na umisionari kwa chemchemi zile za baraka za mbinguni, ili mwisho sauti ile ya kinabii ambayo inahitajika sana nyakati hizi iendelee kusikika hapa Singida na popote ulimwenguni. Jubilei Singida,
Umoja na mapendo.
Umoja na mapendo.
Jubilei Singida.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.